Na mtazamaji, viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wamelitaka shirika Verra linalodhibiti oparesheni za kupunguza utoaji wa gesi ya kaboni katika mradi wa Kasigau kutoa marufuku walioweka kwa shirika la Wildlife Works ya kutoendelea na oparesheni zake eneo hilo. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya kutolewa kwa ripoti ya unyanyasaji wa kingono kwa wafanyikazi wa kike, hali iliyosababisha maafisa watatu kufurushwa kazini. Pia mradi huo ulikuwa umetiliwa shaka kuhusu jinsi unavyoendeshwa. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime, shirika hilo limekuwa na manufaa mengi zaidi katika kaunti hiyo, hasa katika sekta ya ajira, elimu na uwekezaji kwa wanawake kwenye jamii.
Ningeomba lile shirika Verra liwachilie Kasigau REDD+ Carbon waendelee na shughuli, manake ule mzigo walitubebea ni mkubwa. Mzigo wa kujenga mashule, mzigo wa kutoa mabursaries, mzigo wa kufanya miradi ya maji, mzigo ya kujenga mahospitali. Tunaomba sana waachilie Kasigau REDD+ Carbon waendelee na shughuli yao.
Huu mradi umesaidia sana. Kwa hivyo sisi tumesimamia mambo ya ukataji wa miti kama wenye mashamba. Tumehifadhi kabisa miti na tumekataa kabisa mambo ya carbon credit kufungwa.
Mimi kuna mradi katika kijiji chetu tunangojea ufanyike. Kwa hivyo kwangu ni uchungu sana kusikia kwamba kampuni ifungwe.
Ukiangalia hapa Marungu Ward kuna mambo mengi ambayo yanategemea shirika la Wildlife Works, kwa mfano basari, masuala ya maji, masuala ya barabara, masuala mengi yanayofungamana na mwananchi.